Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nina kila sababu ninamshukuru Mungu kwa kuiona tena siku mpya hii ya leo, na pia amenipa neema hii ya kusimama tena mbele yenu, mbele ya madhabahu ya Mlima Moria. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Gidion anayetenda kazi kanisa liko Mlima Moria. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa kazi nzito anayoitenda. Na pia watu wa Mungu, huduma yetu inapatikana mkoa wetu, mkoa wa Kilimanjaro. Kwa wale wote ambao wanaotoka Marangu, Arusha, ukifika stendi kuu ya mabasi, basi utachukua daladala, watakuleta, utapanda daladala, utaambia kushushe kwenye kituo kinaitwa Mashineni, ambao utaona mkono wako wa kushoto, utashuka chini, utaliona kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ninawakaribisha kwenye channel yetu ya Gidion Online. Tunawashukuru wote mnaoshare pamoja na sisi katika familia ya mtumishi wa Mungu Gidion, ambaye yako mafundisho mazuri sana ambayo yanayoweza kukufundisha, kukutoa sehemu nyingine, kukufariji na kukutia nguvu na kukufungua pia katika maisha yako. Usiache kufuatilia katika vipindi vyetu vya siku ya katikati, siku ya Jumapili. Usiache kufuatilia katika tuko live, usiache kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kichwa cha somo ya siku ya leo kinasema, muite Bwana naye ataonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi somo letu latoka kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu mlango wa 18 mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi wa 9. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Tuombe kwa ajili ya neno. Basi wewe unayenisikiliza, unayonitazama, uliko mahali hapa, shika daftari lako, shika Biblia yako, tukashee neno la Bwana. Maana neno la Bwana ndiye Mungu mwenyewe. Pasipo neno hatuwezi jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Tukaombe. Wewe ni Mungu ulio hai. Asante e Bwana kwa ajili ya uaminifu wako na ukuu wako na uweza wako e Bwana. Asante kwa ajili ya neema ya ajabu ambayo uliachilia tena kusimama mbele yako e Bwana, mbele ya madhabahu yako takatifu, Mfalme muumba mbingu na nchi. Nalitukuza jina lako na jina lako Bwana naliinua, maana wewe ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa na kupewa sifa. Asante e Bwana kwa ajili ya uaminifu wako na ukuu wako. Tunakualika Roho wako Mtakatifu katamalaki ndani yangu e Bwana. Sina cha kuambia, naomba e Bwana kaseme na mkutano huu, kaseme na wanaosikia neno hili Bwana, likapate kuwaletea matunda katika maisha ya sasa na maisha ya baadaye, katika jina la Yesu naomba na kushukuru kusema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kwa msaada wa Bwana kitabu cha Ayubu mlango wa 18 mstari wa 7 hadi wa 9. Anasema, hatua zake za nguvu zimesongwa na shauri lake mwenyewe limemwangusha chini, kwani ametupwa katika wavu na miguu yake mwenyewe, naye huenda juu ya mtanzi. Tanzi ilimshika kisigino chake na mtambo utamgawia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza habari ya neno hili kwamba jinsi gani mtu wa Mungu unaweza umepiga hatua katika maisha. Iwe ni mtumishi wa Mungu, iwe ni mfanyabiashara, iwe ni mfanyakazi, umepiga hatua. Lakini tunaangalia kwamba jinsi gani unavyopiga hatua katika kimaendeleo, katika kihuduma, katika uchumi, unaangalia jinsi gani. Usiposimama vizuri katika Bwana, wako ambao watu wakamata na kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia ya kwamba hatua zake za nguvu zimesongwa. Umepiga hatua zako za kimaendeleo, umepiga hatua katika huduma ambayo Mungu aliweka ndani yako, umepiga hatua katika kanisa lako ambalo Mungu aliyokupa. Usiposimama vizuri, usipokuwa karibu na Mungu, usipokuwa katika kumwomba Mungu, usipokuwa katika kumkaribia Mungu kila wakati, Na kuyaacha katika yale ambayo hayampendezi Mungu, ni lazima adui ataua mapito yako. Adui atakwamisha maendeleo yako. Adui atakwamisha kazi yako. Adui atakwamisha huduma yako. Adui atakwamisha biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunaangalia kwamba wewe mwenyewe unaweza ukajisababishia, ukasema kwamba umelogwa, ukasema kwamba wao wako watu ambao unafanya biashara haupati faida. Lakini nataka kuambia watu wa Mungu, ni wewe mwenyewe unajisababishia. Adui anapata nafasi ya kukutega, adui anapata nafasi ya kupiga biashara yako, kwa sababu wewe mwenyewe umefungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba ni lazima tuweze kusimama pale mahali ambapo Mungu alichokupa. Ameweka huduma ndani yako, ameweka kazi, amekupa biashara. Ni lazima umkabidhi Yesu hiyo biashara ili kwamba aweze kusimama pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili aweze kusimama na maendeleo yako, ili aweze kusimama na uchumi wako, ili aweze kusimama na huduma ambayo aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uweze kusimama katika Bwana, naye Mungu ataonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ni lazima wako maadui, wako wachawi, wako waganga, wako mapepo wanaokaa vikao, wanaopanga mikakati usiku na mchana kwa ajili kukurudisha nyuma. Pale mahali ambapo umepiga hatua katika huduma, umepiga hatua katika kiimani, wako ambao wakuu wa ukoo waliokufa na walioko hai wanapanga vikao kwa mbinu namna gani ili wakurudishe nyuma, ili wakuangushe, ili usipate kuifanya kazi ya Bwana, ili usipate kuitenda kazi ya Bwana jinsi ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini wanakutega katika uzinzi, katika usherati, katika kuua biashara yako, katika kuua huduma yako. Kwa hiyo ni lazima watu wa Mungu tuwe makini pale mahali ambapo Mungu amekupa huduma, amekupa kazi, amekupa biashara. Ni lazima kwanza uweze kusimama na Bwana, umkaribishe Mungu kwenye maisha yako ili kwamba na yeye ataonekana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, ili wasipate kukutega, kwa sababu neno lasema hatua zako za nguvu zimesongwa. Haleluya. Pale mahali ambapo umepiga hatua katika kibiashara, unashangaa mtu amepiga biashara, alikuwa na maduka, alikuwa na magari, lakini ghafla yamepigwa, ameisha. Mtu unaanza tena moja. Ni nini? Yuko adui amekutega. Yuko adui wamekutangulia kwenye biashara yako, wamekutegea wavu. Wakikutegea wavu, maana yake huwezi kufurukuta, huwezi ondoka tena hapo mahali alipo, maana yake wanakuzungushia mahali hapo mahali ulipo. Lakini nataka kuambia neno la Mungu la kuambia mchana huu wa leo, mtumainie Yesu Kristo, naye ataenda kukuvusha pale mahali ambapo ulipowekwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema wamekutenda katika juu ya mtanzi, maana yake wamekutega. Yamkini unapita wamenyunyiza dawa kwenye biashara yako, ukiruka tu unashangaa uuzi, haupati faida. Unashangaa unafanya biashara haufanikiwi. Kumbe wako watu ambao wamekutega, wamesongasonga kazi yako, wamesongasonga ndoa yako, wamesongasonga watoto wako, ili wasipate kuiona kesho yao, ili wasipate kuona mafanikio yao, ili wasipate kuona haki yao. Lakini nataka kuambia, Mungu anatuambia mchana huu wa leo tumtumainie yeye, ili kwamba tusimame katika upande wake, naye atasimama upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee tukafungue tena kitabu cha Luka, Luka 5, Injili ya Luka 5, Luka 5, Luka 5 mlango wa 5 mstari wa 4 hadi wa 7. Biblia inasema, hata alipokwisha kunena aliwaambia, Simoni, tutwike mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha nisipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, na nyavu zao zikaanza kukatika, wakawapangia mikono washirika wao, ili waliokuwa katika Chombo cha pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia watu wa Mungu jinsi gani kwamba wakina Petro ambao Yesu Kristo aliwatembelea wakina Simoni Petro ambaye anaitwa Petro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia Petro alifanya kazi. Hawa walikuwa ni wafanya kazi, wanafanya kazi ya kuvua samaki ili wakauze. Lakini tayari adui ameshawatangulia. Wamefanya kazi usiku kucha. Maanake tunajifunza kwamba walinenda kwa akili zao, walienda kwa fahamu zao, walinenda kwa nguvu zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba jinsi na sisi kwamba tunapoondoka nyumbani kwetu, tunaenda kwenye kazi zetu, tunaenda kwenye biashara zetu, hatumwambii Yesu twende wawili, hatumwambii Yesu tangulia kwenye biashara yangu, hatumwambii Yesu tangulia pale kazini kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani ambacho kilichotokea ambao walienda wakaenda kuvua samaki usiku kucha hawapati kitu? Kumbe wako maadui wamewatangulia, wameziba mipango yao, wameziba milango yao, wameziba njia zao ili wasipate kuona kitu chochote. Lakini tunaangalia kwamba walimkaribisha Yesu kwenye boti yao. Walimkaribisha Yesu kwenye boti yao. Yesu alipomaliza kuhubiri katika mkutano, aliangalia ndani ya mioyo yao kwamba walimuona, wakamkaribisha Yesu kwenye boti yao. Wakamuona, wakamwambia Yesu akawaambia, twendeni kilindini, mpaka kwenye kilindi mkavue samaki. Lakini wakamjibu wakamwambia, tumefanya kazi usiku kucha hatujapata kitu. Lakini akasema, angalia imani inavyofanya kazi. Angalia, kwa neno lako tu, kwa neno lako tu nitazishusha nyavu na nitapata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunapopita katika changamoto kwenye biashara, kwenye huduma, tusianze kulalamika, tusianze kunung'unika, tusianze kusema kwamba Mungu ametuacha. Haleluya. Tusiache kulalamika, tukilalamika tukisema kwamba Yesu ametuacha. Bwana Yesu asifiwe. Inapaswa kumwomba Mungu kila wakati, tukimlilia yeye, maana yake yeye ataonekana. Ataonekana kwenye kazi yako, hata kama yuko adui aliyoficha kazi yako, hata kama yuko mganga aliyoficha kazi yako, hata kama yuko mchawi aliyoficha kazi yako, biashara yako, maendeleo yako, aliyokamata huduma yako, lakini anasema, Yesu anasema kwa neno lake tu biashara yako inaenda kufufuliwa tena, biashara yako inaenda kufunguliwa tena. Haijalishi wako ambao wachawi waganga wamefunga kazi yako, wamefunga maendeleo yako, wamefunga huduma yako, lakini mchana huu wa leo Yesu anatuambia ya kwamba yeye ataingilia kati kesi yako, maana yake ataenda kufanya biashara yako itaenda kufunguliwa tena, anaenda kufanya huduma yako inaenda kuinuliwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa neno lake katika yeye tutapata kukombolewa. Kwa hiyo watu wa Mungu tunajifunza kwamba ni nini, tumlingane Yesu Kristo, tusome neno kwa wakati, tusome neno na kulitafakari katika mambo yote yeye anayaweza. Anasema kwenye kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 13 anasema katika mambo yote anayaweza. Maana yake nini? Yesu anaweza kila kitu, anaweza hata haijalishi amekuficha baharini, hata haijalishi amekuficha kwenye mito, haijalishi amekuficha kwenye magereza, haijalishi amekuficha kwenye madaraja, lakini Yesu Kristo anasema atakutoa huko huko. Maana yake yeye anasema katika mambo yote anayaweza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wa Mungu tusimame katika Bwana, naye Mungu ataonekana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende tena kwenye Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 22 hadi 26. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Na makutano wote walioondoka wakamwendea kadha, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora, na walipokwisha kupigwa mapigo mengi wakawatupa gerezani, wakaamuru walinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii akawatupa lakini chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu na kufunga, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango na vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia jinsi gani ambao hawa mitume wakina Paulo na Sila walikamatwa, wakawekwa gerezani, wakapigwa, wakaumizwa kwa sababu walikuwa wanamtetea Yesu Kristo, kwa sababu walikuwa wanahubiri Injili ya kwa ajili ya kueneza, kama jinsi mimi na wewe tunaposimama tunavyotangaza Injili ya Bwana. Wako maadui, wako wachawi, wako akina kadha ambao wanaopanga vikao usiku kucha, hawalali kwa ajili yako, ili kwa ajili ya kukurudisha nyuma, ili kwa ajili ya kazi ya Bwana isiendelee mbele, ili kwa ajili ya kudhoofisha huduma yako, ili kwa ajili ya kudhoofisha kazi yako, ili kwa ajili ya kudhoofisha maendeleo yako. Lakini tunaangalia kwamba waliokusanyika makutano ambao maanake nini? Walifanya ibada wao kwa ajili ya kuwatafuta watumishi wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, usione kwamba wachawi au mchawi anakuja kwako au mganga anakuja kwako, maanake tayari wale wameenda kufanya ibada kwa Mungu wao, ili kwamba waje wapewe mbinu ya kukukamata wewe, ya kukutega wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaangalia kwamba jinsi gani nguvu ya ibada, tunavyomwabudu Mungu wetu, tunavyomwomba Mungu wetu, tunavyokuja huduma ya Mlima Moria. Watu wa Mungu, tusije kwa mazoea, tuje kwa ajili ya kusudi la Bwana, tuje kwa ajili ya kumwomba Mungu. Na ukimuita Mungu, ukisimama ukimwambia Mungu, nimetoka nyumbani mahali hapa, nimefika mahali hapa, ninaomba nikakuone, naye Mungu ataonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani tunafika mahali hapa, tunaenda kwenye huduma kwenda kufanya maombi? Maombi yanafungua, maombi yanafanya kwamba yanakufanya kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanafanya kuwa huru. Maombi yanakufanya vifungo waliokufunga, kufunga wachawi na waganga ambao wamekufunga kwa kamba za mikatale, wamekuweka gerezani. Ni nini watu wa Mungu? Tufanye njia gani? Ni kumwomba Mungu tunapokuja ibadani. Ndio Mungu anakuambia tunapokuja kwenye maombi, wakamlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, tumlilie Mungu kila wakati. Tunapokuja kanisani, tusianze kupapasa macho kwamba kuangalia watumishi wa Mungu ni kitu gani wanachofanya. Unapoambiwa funga macho yako, tengeneza wewe na Mungu wako tu. Ukimlilia Mungu na ataonekana kwako. Usiangalie, usije kwa wazo kwamba jaribu ulio nalo. Weka jaribu pembeni, weka mateso pembeni, mkaribisha Yesu ndani ya moyo wako, naye ataonekana kwako, naye ataenda kujifunua kwenye kazi yako, naye ataenda kujifunua kwenye biashara yako. Haijalishi wamekufungia gerezani, haijalishi wamekufunga kwa kamba za mikatale, lakini yuko Yesu Kristo ambaye ni jemedari wa vita, anaenda kukata mashera yote, anaenda kukata kamba zote, anaenda kukata pingu zote, anaenda kuvunja kila mnyororo, anaenda kukutoa gerezani kwa jina la Yesu Kristo. Anaenda kutoa watoto wako, anaenda kutoa maisha yako, anaenda kutoa kazi yako, anaenda kutoa biashara yako. Kwa hiyo mama uliofika mahali hapa, usikate tamaa. Mtumainie Yesu Kristo, muite Yesu Kristo pale mahali ambapo umepata changamoto, unapopita mahali pagumu, muite Yesu Kristo naye ataonekana kwako. Ukinyamaza naye ananyamaza. Uko na mtoto ambaye amekushinda, yuko na mtoto ambaye amekushinda, amekuwa ni mlevi, usianze kumkatia tamaa. Muite Yesu Kristo, mkabidhi Yesu huyo mtoto, naye atambadilisha kwa jina la Yesu. Hata kama iko biashara yako ambayo haiendelei, mkabidhi Yesu Kristo, mfanyie Mungu ibada. Iko njia nyingi ya kumfanyia Mungu ibada. Njoo kanisani, njoo kanisani, tolee Mungu kwa njia ya sadaka, mkabidhi kwa njia ya sadaka, naye Mungu ataonekana kwako, hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Basi watu wa Mungu, twende tena kwenye kitabu cha Nahum 1 mstari wa 9. Biblia inasema, Nahum mlango wa kwanza mstari wa 9. Biblia inasema, Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atayakomesha kabisa mateso. Anasema hatainuka mara ya pili. Anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atayakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Kwa hiyo tunaangalia neno la Bwana anasema kwamba yeye ukimuita, maana yake atakomesha magonjwa yote, atakomesha mateso yote, atawakomesha maadui. Haijalishi wamekunenea kwamba wewe ni wa kushindwa, wamekunenea wewe ni wa mauti, lakini Yesu Kristo anatuambia mchana huu wa leo, anasema kwamba ataenda kukomesha mateso yote, ataenda kukomesha magonjwa yote ambayo waliokutumia. Haijalishi wametuma magonjwa ya kensa kwako, haijalishi wametuma magonjwa ya presha kwako, wametuma magonjwa ya fibroid kwako, lakini Yesu Kristo anasema ataenda kukomesha huo ugonjwa, utainuka tena mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, tusimame katika Bwana. Maana yake nini? Tumkaribishe Yesu katika maisha yetu, tumkaribishe Yesu kwenye kazi yetu, tumkaribishe Yesu kwenye familia zetu. Maana yake yeye atatembea na sisi, kwa sababu yeye katika mambo yote anayaweza. Hakuna jambo ambalo sio liweza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yote inawezekana kwake. Kila mmoja amwaminiaye yote anawezekana. Ukimwamini tu, pale mahali ambapo umepata jaribu, muite naye ataonekana. Kama jinsi wakina Paulo na Sila walimuita naye akaonekana. Haijalishi kwamba jaribu unalopitia watu wa Mungu lisikufanye ukapoteza nafasi ya Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama adui amekupiga, lakini kwamba vumilia. Maanake Yesu Kristo anakufuta majeraha yake, anakufuta machozi yake. Bwana Yesu asifiwe. Anakufuta machozi unayolia. Iko siku Mungu atakuinua. Cha msingi nini? Mungu anataka tuwe na imani, tumuite yeye naye ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Basi hilo ndo neno la Bwana. Pia ninawashukuru Mungu kwa sababu mmenisikiliza. Basi tuombe kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu ulio hai. Asante e Bwana kwa ajili ya neno lako ambayo Mungu umeachilia tena mchana huu leo tena, Mfalme Muumba mbingu na nchi. Tunalibariki jina lako e Bwana. Wewe ndiye Mungu wa kina Ibrahimu, wa kina Isaka, Mungu wa Eliya ambao waliokuita nao ukaonekana katikati yao Bwana. Na ndiye Mungu ambaye Baba ninayekutaja mchana huu wa leo. Wewe ndiye Mungu ambaye wakina Paulo na Sila waliokuita kule gerezani na ukaonekana kwenye maisha yao. E Mungu Baba, tunakuomba e Mungu ukaonekane juu ya mama huyu, ukaonekane juu ya baba huyu, ukaonekane juu ya kijana huyu, ukaonekane juu ya dada huyu katika magumu anayopitia. Mungu ukakomesha magonjwa anayopitia, ukakomesha kila mzigo anayopitia, ukamtue katika jina la Yesu Kristo, na kila mapito yote hayatainuka juu yake tena. Hata kama ni magonjwa wamemsonga songa wakasema kwamba hataona mwaka huu, lakini nasema katika jina la Yesu Kristo anaenda kuona mwaka huu, ataenda kuona mafanikio yake, ataenda kuona baraka zake, ataenda kuona ambao ndoa nzuri, ataenda kuona maisha mazuri, akikufurahia wewe na kukutukuza Bwana, kama jinsi wakina Paulo na Sila walikuwa na kuimbia na kukusifu na wakakuona Bwana. Naomba wakakuone watoto wako, naomba Tanzania wakakuone Bwana, naomba Kilimanjaro wakakuone Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru tukisema amen.